Hii bandari ilivyoibua huu mjadala imetuonyesha kwamba sisi ni kama swala walioingia barabarani ghafla na tumekutana na headlights za gari, tunababaika. Tumepoteza uwezo wa kujenga hoja. Tumefika mahala kwamba sasa Watanzania ni watu ama wa kufokeana ama kukaripiana ama wa kuonyana ama wa kutishana, ama alimradi hatuzungumzi, hatujadiliane, ila tunatoa vitisho, tunatoa makemeo na kadhalika. Hilo lazima tuliangalie kwamba ni jambo kubwa ambalo tumelipoteza katika miaka 5 au 6 iliyopita, ambapo tumeona watu wakitumia maneno ambayo si ya staha. Kama nilivyoambiwa sasa hivi tunasema tuzungumze kwa staha, hatuzungumzi kwa staha tena. Na hii ni tatizo. Hili ni tatizo kubwa sana ambalo lazima tulirekebishe, kwa sababu tutashindwa hata kuzungumza. Hata tukienda kuzungumza masuala ya kikatiba sasa hivi, na hisi tutakuwa na tatizo la kufokeana, la kuonyana, la kukemeana na kadhalika, na kuambiana uongo na kupeana ahadi za uongo. Hizi zote ni attributes za kiutamaduni ambazo lazima tuziangalie. Kwa hiyo ningependekeza kwamba katika masuala yanayohusu elimu ya demokrasia vile vile tuweke mambo ambayo ni intangible, sio mambo unaweza kusema hiki ni kifungu fulani au ni msahafu fulani au ni sura fulani, isipokuwa tabia za watu wenyewe, utamaduni wa watu wenyewe zibadilishwe, zirekebishwe, turudi kule tulikokuwa wakati tukizungumza masuala haya mwaka 91, na Chief Justice Nyerere akatuongoza. Kwa ningependa nipendekeze kwamba katika masuala tunayozungumza, labda sio katika mkutano huu, itabidi yaje katika mkutano mwingine, tuanze kufundishana na kujifunza namna gani ya kujenga hoja na kujibu hoja kwa hoja, si hoja kwa vitisho. Hii ni attribute moja ambayo tumeipoteza. Na hiyo hatuwezi kuirekebisha mpaka tukubali kwamba kati ya mwaka 2015 mpaka mwisho wa kipindi kilichokwisha mwaka 2020 na mwaka mmoja au miwili iliyopita iliongezeka baada ya hapo, tulikuwa tumekubali utamaduni wa kuzungumza bila staha. Kuna maneno mengi, kuna mifano tu. Mtu masikini kafukuzwa kazi, familia yake inasononeka, ina majonzi makubwa, sisi tunasema katumbuliwa. Manake alikuwa ni jipu, ametumbuliwa, ametolewa usaha. Hiyo peke yake ni matusi kwa familia, kwamba baba yangu mimi alikuwa ni jipu. Kwa nini useme tu kwamba kaachishwa kazi, kafukuzwa na nini? Natoa mfano mdogo tu, lakini imekwenda mpaka leo hata Mheshimiwa Samia wa leo akiwa rais naye anatumbua watu. Si lugha ya staha hata kidogo. Huyu ni mtu alikuwa anafanya kazi ya serikali, amekosa mahala fulani, amepewa adhabu au onyo, ameondolewa kazini, ameachishwa kazi. Lakini kumwambia mtu kwamba ni jipu ni tusi kubwa sana, na yako mengi ya namna hiyo. Umeona katika hii bandari, hii discussion ya DPW, mtu anasimama mbele ya watu, anatisha, anasema tutawafunga, tutawafanya nini. Hii lugha imetoka wapi? Mkibadilisha katiba, mkaandika katiba njema nzuri sana, mkaweka sheria nzuri, lakini watu wenyewe lugha zao ni za kishenzi. Samahani kwa kutumia neno kama hilo, sioni neno jingine lolote linalofaa, na labda mimi nimeambukizwa na hiyo kwamba ni lugha za kishenzi. Na lazima tuwe kama kuna lugha za kiungwana, Ziko vile vile za kishenzi vile vile ndizo zinazotofautisha kati ya hiyo moja ya kishenzi na hii nyingine ya kiungwana. Tujifunze hiyo ili mjadala utakaokuja uje mjadala wa watu ambao wanastahiana, wanatofautiana katika mawazo, lakini hawatofautiani katika uungwana wa kuyaweka hayo mawazo bayana. Tumekuwa na vitisho vingi mno, na kuna wengine wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya naona wanapata tabu, wamekaa kimya. Sasa hivi wamekaa kimya. Kule tulipotoka mwaka 2020 wangekuwa wanafoka, wanakamata watu, wanapiga watu, wanawatukana hadharani. Sasa ukiwaambia hakuna kutukana, wanakaa kimya. Wasikii.